Aende shule asome.
Residents living on the disputed 44,000-acre Mwea settlement scheme have accused the Ngome Council of Elders of deliberately sabotaging alternative dispute resolution talks meant to end the long-running land tussle. Speaking during a public baraza held at the Bononi in Makina, the residents said the ADR process was initiated by the government as a genuine pathway to peace and justice, with all stakeholders initially agreeing to participate. However, tensions escalated after the Ngome Council reportedly walked out of a crucial meeting held on January 23rd, which was being led by government-appointed mediator, casting doubt on the council's commitment to the process. The residents say the withdrawal was a clear sign of bad faith and an attempt to derail efforts aimed at uncovering the truth behind the land allocations. They noted that over the years, family members in the scheme have been subjected to endless delays, broken promises, and shifting positions, leaving them uncertain about their future and land ownership.
Lakini ijulikane ya kwamba sisi hatuna mahali pa kuenda. Bwana ACC, sisi ni watoto wako na tuko hapa, tunaishi kwa amani, tumechanganyikana kila ukoo, maana ni cosmopolitan area, na tumekaa kwa amani kwa miaka mingi. Hatuna shida na yeyote aliye ndani mahali pale.
Na Ngome waliondoka sababu ya woga, walikuwa wakifikiria mambo ni magumu na ni rahisi, lakini nawasihi mahali popote wataenda, kama watu wa Mwea, msimamo wetu ni moja, hakuna mtu ataondoka pale. Hiyo ndio msimamo wetu. Tulipoingia pale, tuliingia na tuna hakika serikali yetu tukufu haitaruhusu damu imwagike, na sisi watu wa Mwea ni watu wenye heshima.
Ngome sio kitu ya Wambere, ile ngome iko kotini. Ni kitu ya watu wamejiunganisha watumie shamba la Mwea kama mahali pa kupata pesa na mahali pa kuiba mashamba ya wenyeji wa Kenya. Watu wa Makima si Wambere, watu wa Makima si Waembu, si Wakiwa Jaluo. Watu wa Makima ni watu wote ambao wanaishi hapa na wanaongozwa na kiongozi mmoja MCA, wanaongozwa na ACC mmoja, wanaongozwa na serikali ya Kenya. And we shall not allow tribal outfits waanze kuja hapa kuleta vita zao.